So, ladies and gentlemen, welcome to the Dream Chasers podcast. Behind the camera is Wazipol. Our shoot location for today is Obumbe Resort, the home of the pride of Kadem. And talking of Obumbe Resort, to here with our guest of today is Engineer Gibson Oketch, who is one of the stakeholders of Obumbe Resort. So, how are you doing, Gibson Oketch?
I'm doing good.
Hey, maze, siku nyingi.
Niko poa, niko hustle tu.
Hey, maze, I want us to talk about a few things. Oh, what's wrong? Okay. I want us to talk about a few things. Let's begin with the childhood. Yeah, maze, basically wewe ni mtu tumekuwa na wewe. Na seeing you ukiwa mtoto mdogo, nilikuwa na yani I was seeing you had a lot of stress. Is it true? Because as kids are known, watoto ni watu wanacheza cheza nini nini, lakini wewe ulikuwa tu mtu unacheza dakika moja dakika moja uko peke yako umekaa tu ni kama unawaza kitu. What was really wrong? What was really wrong with your childhood?
It's not about stress, eh? Ni tuseme if you lose a parent, you have to rethink, you have to change the way your lifestyle ilikuwa before. A lot of things you have to change.
Yeah.
Eh? So I used to sit down and think about what I need in life, unaona? Ama tuseme nikirudi home, my grandma apendangi kuficha vitu.
Yeah.
Atakukalisha chini akwambia bwana, hao watu tunacheza nayo are those people have their parents.
They have their parents.
You can't compare yourself with them.
Yeah, which is very true.
So nakwambia tu kama mtoto wa mtoto wangu, you need to re-strategize, you need to rethink, you need to do things in a different way. Ndio maybe si hata ni stress like, but ni kama miti ilikuwa mahali alafu ikatwe tu all of a sudden dhidong pap, eh?
Yeah.
Itabaki ni kama
Ni uwanja.
ni uwanja tu. So vitu kama hizo tu, vitu kama hizo tu. Sometimes I will see it, nafikiria, I remember my mom, vitu kama hizo, but hiyo ni childhood.
So huoni ni kama shosho yako alikuwa na kuwekelea, yani ni kama alikuwa na kupea pressure mingi at a very tender age? Juu ulikuwa mdogo bana. You are too young for that pressure. Yani hebu hizo vitu alikuwa anakuambia that true, okay, but ni kama alikuwa anakuambia she was telling you about, yani she was telling you a very heavy stuff at a very tender age. Ama unaonaje?
Ni sawa, but lakini shosho yangu hapendi kuficha vitu.
Yeah.
She tells you the truth whatever it is, hata ukiwa mdogo aje, maybe ina kwake alikuwa anaona it's the right time kukwambia, maybe you grow with it knowing you are different, you have to act different, you have to do your things in a different way.
Yeah.
Eh? Though maybe I was young, lakini ni maisha tume grow into, eh? Yani ni maisha tumeishi. Unajua kitambo hakukuwa na hii masugar coating mingi ya watoto. Siku hizi unaona watoto wanabembelezwa.
Yeah. Wanabembelezwa, yeah. Kitambo ilikuwa una either you do it or you don't.
What you don't do it.
Yeah, or you don't do it.
So shosho yangu, she was just trying to harden me, eh? I be a bit hard, nisikuwe msoft. Mi ni in a way nilikuwanga msoft nikigrow, but aliona the best way to make me be at least hard kidogo ni she be hard on me.
Yeah.
But I appreciate, eh? Amenisaidia in one way or another.
And by the way, talking about amekusaidia in one way or the other, which is very true. Sahi you are an engineer and yeah, you've even worked with the Kenya, inaitwa Kenya National Highway Authority.
National Highway Authority, yeah.
Yeah, which is a very big achievement, by the way. Congratulations. So, can you just tell us about your life venye ulizaliwa ukakua?
Kujaribu tu.
Juu mtu hawezi zaliwa tu alafu, because people have known you lost your parents at a very tender age and now you are an engineer. How did that come about?
Mimi, my dad passed when I was very young. I don't even remember him. Eh? He died when I was about maybe 2 to 2 to 2, 3 years.
So it means
So venye watu wanasemanga wazazi
Dick ndugu yako mdogo alikuwa ameachwa kwa tumbo.
kwa tumbo. He was very young.
Oh.
He was very young. He was an infant.
Oh.
So Niseme after I lost, wanasemanga hapa Ujaluoni pesa korumo ji dok dala, unaona?
Yeah.
So we went back to the village wenye babangu alipass, Kericho.
Kwani mlikuwa mnaishi wapi kitambo?
We were staying together with akina priest.
Oh, which work was your father doing?
My father was a clinical officer.
Oh,
Tulikuwa tunaishi na, it's a big family na akina Chombo.
yeah.
So when my dad passed, tukarudi ushago. So ile we were,
And by the way, mtu mwenye amezoea maisha ya town ukirudi ushago, hey, inaku affect.
it's tough though I was a kid, so I didn't feel much of it because I was a kid.
It's very tough. Yeah.
Watoto hujua venye wana adapt to a situation very fast than even the elderly. So mi venye nilirudi ushago, nilirudi kwetu ni Aneko. So we were three. Dick bado hakuwa amezaliwa. So my elder sister alienda kuishi na uncle yangu anaitwa Bob.
Yeah. Let me cut you short.
Laura.
Which year was that? Which year did your father die?
My father died in 98, 99, I'm not sure.
19. Alafu mamako?
99, mamangu passed in 2004.
Hey, maze pole pole hii side.
So Laura alienda kuishi na Bob. Letitia alienda kuishi na auntie yangu mwingine anaitwa Auntie Eunice. She was living in Naivasha by then. So mimi nikabaki ushago, eh. Nyumba yetu isikae without anybody. So I was the one
Yeah. Being that, if you're an elder, yeah, if you're the elder boy, you have responsibilities.
guarding our home.
That,
Responsibilities zilikuwa mingi. So I was the one guarding our home. By then sikuwa mkubwa, I was only 4 to 5 years hivi. So niliachwa ushago na shosho yangu wa Aneko, wa my dad's side. But vitu hazikuwa poa. It's a large family. So my grandmother from my mother's side akanichukua. I don't know the reason, lakini alinichukua. So tukaishi na yeye, that was around 2000, 2001, 2002 I was in class 1, nikarudishwa Modi class 1.
Yeah. Ukatupata.
So from there ndo nimeanza kuishi Modi from class 1.
Yeah.
So after that, in 2003 nikachukuliwa na watu wa orphanage, St. Camillus. Nikaishi St. Camillus mpaka until I was in class 7. Ndio maneno ikatokea kidogo kidogo, mi nikafukuzwa. Jogo noriemba. But in one way or another ilinisaidia.
Mbona walikufukuza? Why did they have to chase you away?
Nilipenda shosho yangu.
Of all the kids in the orphanage, why you?
Nilipenda shosho yangu. So like over the weekends sikuwa nataka kuishi huko orphanage.
Yeah.
Ilikuwa inabidi tu because I was an orphan, eh?
Which is contrary to their rules. Yeah.
Lakini mi sikuwa napenda hapo. I didn't like that place totally. So me weekends I'll go back to our home to be with my grandmother.
So why did you have to go to the orphanage? Was your grandmother unable to take care of you? Why did you, because orphanage, we know orphanage to be a place where only those who don't have a proper person to take care of them.
I don't know,
Those are the people who are meant for orphanages. Why did your grandmother allow you to go to the orphanage?
I don't know, maybe unajua mahitaji zilikuwa mingi. My grandma is also a widow, ama a widow, I don't know.
Yeah.
Ni widow or widower.
Widower. Yeah.
She's a widow. She's a widow.
A widow. Widower ni mwanaume. Oh, widow.
She's a widow, eh. No, na kuna watoto kama let me say like six, eh.
Yeah.
So ku take care of hao watoto wake wote, alafu mi pia nikuje hapo.
And yeah, by then they are not accumulated to what they are today.
Bado hawakuwa na pesa. Engineer Watch bado alikuwa shule.
Yeah.
Price was just a primary teacher in a way.
Yeah, it was a fisherman.
Yuleti. He was a fisherman by then.
Stop. Yeah, stop. Put a price.
So the only guy that was working was Bob.
Yeah. Yeah.
So to take care of us was a bit difficult. Juu Bob mwenyewe alishachukua sizi wangu mkubwa, alikuwa anaishi na yeye.
Oh, okay. Yeah.
Alafu mama yangu pia alikuwa hustle huko Nairobi, alikuwa anaishi na bro wangu mdogo sasa Dick.
Yeah. Yeah. Yeah.
So maybe I don't know why I was taken to the orphanage, lakini najua by then hawakuwa sawa.
Yeah. Yeah.
By the time nilikuwa nafukuzwa orphanage, nilipata ka Engineer March was about to finish his education.
Yeah. Education, university or form four ama oh.
Alafu Price no university. Uncle Paul Price alikuwa asha join kazi zake za nje za majuu.
Yeah. Oh, so
So at least Kulikuwa na change in life, eh?
Yeah. And talking of your uncle, Uncle Mike, but I can, I mean Uncle Paul.
Ili change kidogo.
I can remember when he delivered a message, when he delivered the message to you that is now going abroad. I can remember you cried. You cried when you got that message that is now.
You know,
Were you crying? Were they tears of joy or tears of sorrows?
no, it was not tears of joy. You know, kwa mauncle zangu wote, niseme by then ni Price nilikuwa najua, like he was very close to me.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Niende alinitoa hata alinitoa public school akanileta private school, akasema, "Hey, mabeshte zako wote wamehama wameenda private school, acha mimi pia nikuorganizie uende huko."
Kwanza ni hata ni alikuleta St. Peter. Yeah. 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 Yeah.
So like hata kwenda hiyo orphanage najua niende aliniorganizia niende huko juu he thought maybe nikienda huko nitasaidika more.
Yeah. Yeah.
Juu alikuwa anaona ushago pia mahitaji zilikuwa zinaanza kukua mingi.
Yeah.
So ni uncle by then, like not even by then, ni uncle nilichukua like my dad in a way.
Yeah.
Juu he was there for me in everything, eh? Books nikitaka nilikuwa naenda kwake.
Yeah.
I remember when he landed his job in America, he told me, "Bana, we kuwa number one nikubuyie bike."
Yeah. Which he did that, of course, he delivered.
And he delivered. Venye nilikuwa number one akanibuyia my first mountain bike.
Yeah. But did you really become number one? Where was I by then?
Number one, number one, number one, number one, number one. St. Peter's, I only failed when I left from Modi. Ndio nilikuwa at least number 13.
But but oh
From then nika adapt mbio sana. I wish he was there when I was adapting.
yeah. But I think I was ahead of you in class.
No, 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 not always.
Or sometimes you also, not always.
Sometimes, not always, but I used to be number one.
Yeah.
Ama Paul namna gani? Ama Paul tumesoma na wewe St.
Not always.
Peter's. I used to be number one.
Kwani mimi sikuwa si, no, not always. You say yeah, you are one of the top you are one of the top students, not number one.
Yeah, I was at the top. Let me say I was at the top, but I was being number one.
Man. Where was I?
So that is why I was bought for the
You're only good you are only good in mathematics. In only in mathematics.
Okay, si, wacha nikwambie.
The rest of the things I used to beat you.
By the way, acha nikwambie.
The rest of the things I used to beat you.
Acha nikwambie venye nilienda high school, umeleta story poa sana. Nikasema bwana, mi najua sciences and maths.
Yeah.
Hizi languages naachana nayo.
Yeah. Maths and science.
Juu kwanza juu maths and sciences.
You are good. You maths and science. Yeah.
Sasa hata I remember in primary ile KCPE bana nilianguka Kiswahili bana.
Yeah.
I only got 46 in Kiswahili.
In maths.
46. Na hiyo kitu iliniuma.
But you really feared failing. Nilikuwa na failing was really affecting you.
Hey, mi I fear fail bana mi niki ever si, hata sahii hata tukiwa university ati ai
You fear failure. You really feared failing. Yeah, you really, yeah. Which is a very bad thing. You know, you shouldn't fear failure that much.
mi no,
You know, the fear of failure is can prevent you from trying new things.
by the way, acha nikwambie, I've lived with uncle yangu engineer for quite some time.
Yeah, the fear of failure can prevent from yeah. Yeah.
Ananiambia, "Ah bwana, failure is part of life, eh.
Yeah, you should embrace failure very seriously.
Usichukuliange vitu, you should serious." Hey, nilikuwa inaniuma bwana.
Yeah, maze.
I remember, hey, na hata sikuwa natembea, hata na nyinyi, I didn't used to work with you together, hata na Shikuku.
Failure, you really fear, I could see nikikushinda class unakaa tu hata unisalimi, hata unitembei na mimi. Maze. Hey.
Alafu the worst part of it,
Nakumbuka kuna test ingine tulikuwa tunaenda kufanya Ndiwa with a certain, it was a joint test with a certain, you failed.
Ndiwa, I failed, but I didn't fail. I became number four. Sijui mlikuwa number one.
You did hata hauku attend hiyo nini, hiyo ceremony ya ulijificha hapa katikati ukapotea.
I didn't even attend that ceremony. I remember. I didn't even attend. Ati watasoma
Naangalia wapi Gibson, tulikuwa hapa na Gibson.
ati watasoma top 3 nikose kwa hiyo list bana.
Yeah, by the way, I was proud, mimi nilikuwa naenda kuji, nilikuwa najua I was number 2 by the way in that test I was number 2.
Nikasema I'm not going. Mimi nilisema haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani.
By the way, haufai kuogopa.
But iko hivyo hivyo ni high school.
Yeah.
Hey, mimi bana nikifail you see a change in me.
Yeah, yenyewe.
Hata in pale orphanage, eh? So nikisoma Modi by the way, ni juu tu uko behind the cameras. Your dad loved me so much, eh?
Yeah. Yeah.
Juu alijua nikifail itani affect yenye next time tukirudi huyu mtu alinipita, hata nipita tena.
Yeah.
So kuna time watu walikuwa wananishinda bwana. Watu tunaishi nayo orphanage, eh?
Yeah.
Ilikuwa inabidi mi najificha chini ya kitanda, najificha hadi chini ya kitanda, yani mtu amenishinda.
Someone has to be better than you in a way. You can't, yeah. Sasa unafanya nini chini ya kitanda?
Hey, inaniuma. I don't even want to see that guy with my own eye.
You know, I can say that is, I can maybe you feared failure, yes, but why can I be wrong if I say that's also about jealousy? Can we say it is jealousy?
Jealous is failure, man.
If you can't, If you can't, yeah, if you don't want to see someone who has defeated you, is that jealous?
I can't embrace competition. Hey,
That's now not fear of failure. That's now jealous.
ilikuwa inaniuma vibaya sana, eh. By the way, it was just maybe jealous in a way.
You know, in life, someone has to be better than you know. Even now, someone is better than you somewhere.
Yeah, but hizo ndio vitu inaniuma.
Yeah.
I don't want anyone to be better than you.
But someone has to be better than you.
But ilibidi ni embrace, eh? Ni embrace.
Yeah.
Yani you have to accept that there is someone somewhere that is better than you.
Yeah. Who has to be better than you. Exactly.
Nilikuwa nakwambia mi niliacha kusoma Kiswahili na English in high school. Nilisema those things siwezi soma.
Sasa venye, yeah.
Hizo set book tukisoma class ni hivyo. Nasema hii time ya kusomea set books ningekuwa nashika concept ya chemistry.
Acha nifanye mathematics. Yeah.
And out of niseme out of that process, si kubrag, lakini nilimanage kupata A in maths, A in biology, B plus in physics and A minus in chemistry.
Yeah. That's in high school. Yeah.
Alafu English na Kiswahili ndio 70.
That's the aggregate points. Aggregate points ilikuwa ngapi?
English
Aggregate points, aggregate, I mean aggregate mean grade.
mean grade B plus of 70.
Oh yeah, that was very good.
Kiswahili, English hizo nilianguka, hizo nilisema liwe liwalo.
I can remember when we did class 8.
I didn't give a damn, man.
When we did class 8, I was the academic boy of St. Peter's, ndio. Then I joined Tonga Boys. Then you took too long to join high school.
Before I joined high school.
Why? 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 Why so? You took too long to join high school.
And I remember it took too long.
Yeah.
Bado
Mpaka nilikuwa nasikia fununu eti unaenda kurudia class 8.
kurudia ya anko yangu, Mr.
Yeah.
Paul, we used to call him Mr.
Yeah.
Paul. Ali insist bana that I know your potential. Eh?
Yeah.
Hii marks yenye ulipata KCPE.
So this Uncle Paul is the only one guy who has been believing in you all this time.
No, it's not one guy. They have been believing in me, all of them.
Yeah. Yeah.
Lakini ni juu alikuwa anatufunza.
Yeah, he was our English teacher, by the way.
Yeah, so ni kama alikuwa ananijua, he knew my potential, eh?
Yeah. Yeah.
So venye alisikia nimepata 298 in KCPE, alijam. Akasema you have to go back. Eh?
Yeah.
You have to go back and perform better than what you did.
Yeah.
Na ilipata kama uncle yangu Engineer March alipatanga ka accident, so alikuwa nyumbani.
Yeah.
And I remember I was not even called to any school. I don't know.
Ah, kwani hauku apply?
Si nili apply bigger schools because I didn't know I'll even get less than 300 in my KCPE. So sikuitwa high school.
Yeah.
Na uncle yangu engineer bado alikuwa chini, alikuwa down due to that accident.
Yeah.
So he was the only one looking, yeye ndiye alikuwa ananitafutia shule na bado pia ako chini.
Yeah.
So it took some time nikapata Onjiko.
Yeah.
But nilijoin.
But then Onjiko is a good school. Onjiko is a good school.
Onjiko are doing good.
Onjiko is a good school. So talking of high school, did you, I mean, mimi venye nilijoin high school, nilikuwa nadhani eti wenye wamejoin na higher marks watakuwa number one automatically. Did you think of such a thing?
Okay. Unaona, Onjiko, we had a population of, in our class form 1, we had a population of 420.
How many streams?
We had 6 streams.
Yeah. Then I defeated you in high school, primary, and then you went to a better school than me.
Victors, yeah, school, yeah.
Yeah.
We had Victors, Achievers, Champions, Warriors, Elites, and I'm forgetting the third one.
See? Yeah.
Heroes. There were 6.
Six streams. We had three streams: east, west, and south.
So Onjiko si tulijoin kama wenye walipata better marks walishaingia.
Yeah.
So wanajua tu wenye wanaingia ni wale wamesaidiwa, yani wametafutiwa shule.
Yeah.
But uncle yangu alifurahia,
Unajua, talking of I mean, kutafutiwa shule, unajua hata mimi I was not supposed to join Tonga Boys. I was, yeah, nilitoka shule ingine in Coast.
And in Coast, I remember.
Yeah. Then now my parents said Coast is too far, they can't afford that fare, nini nini nini.
Yeah.
Then ndio wakanitafutia Tonga. Wow, see, by the way, hata kama sikutafutiwa Tonga, lakini I enjoyed going to Tonga Boys, by the way.
Yeah.
Tonga, I came out with a lot of memories, by the way. Yeah.
So after I joined high school,
Yeah.
first term, out of the 400 people, I was number 100 and first term, I was number 100 out of 420.
First term. What, out of 400. Eh.
Hey, uncle yangu alijam vibaya sana.
Kwanza wewe, I know you as a guy who fears failure. How did you take it?
Hey, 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 mi nilikuwa nimeisha.
Eh? You fainted.
But by then niliona juu marks yenye watu walikuwa wameingia nao pale
Zilikuwa marks za juu.
mingi. Sasa I accepted, nikaona Si tulisaidia watu hata kubeat these 300 people.
Eh. Yeah. By the way, talking of marks, kuna wenye tulikuwa tunajua wenye walimaliza class 8 na marks poa sana, alafu wakaenda shule kubwa kubwa kama Tonga, I mean sio Tonga, Mikanga nini nini.
Niliona it was a great achievement.
Then they couldn't manage to, yeah, they couldn't manage to compete.
They couldn't perform.
Ikabidi wamerudi sasa shule za ndogo ndogo.
Wamerudi hizi shule ndogo ndogo. I know them, I know them.
Yeah.
So
And that hiyo ndio hiyo, that's enough to show that ufai kuibia mtoto mtihani akiwa class 8.
mtihani.
Ni kama it's just like unamuumiza tu. Yeah, mwache tu perform tu venye mwache tu perform tu kiwango chake, alafu yeah, aende kwa ile high school yenye anafaa.
I remember
Yeah.
wenye nilipata hiyo marks kidogo for ya high school. That is the first time niliongelesha mkubwa wangu vibaya. I remember Minroni. Aliniuliza, "Hey, umepata marks ngapi?"
So that's the first time you became indisciplined.
Indiscipline. Nikamwambia tu 98, na venye aliniongelesha I became rude to us.
Alikwambia nini? Alikwambia nini?
Aliniambia, "Dong napa ni riek, si tulidhani nyinyi watu wa chobi sijui." Nikasema, "Hey, kwani nyochi chulo na school fee rieko mara dhi konyi gang'o?" Akatulia tu, but hizo ni bygone. So when I became number one out of the 400 people, I thought it was a great achievement in high school.
No. Yeah.
Junior hao ni watu waliscore 350 and above.
Ulienda mpaka kwa kuwa number one?
No, not number one. I mean number 100 out of the 400 people could beat the 300 people.
Number 100. Yeah. Yeah. Yeah.
I thought it was a max mingi sana.
Wenye walikushinda marks za KCPE. Yeah.
So but my uncle didn't like it. Hey, nikarudi second term.
Yeah. Yeah.
Second term bana, ikabidi nasoma. Ish, but kusoma pia sikuwa napenda sana, but nilikuwa by there I can say sijui niko na ni kama I can push it to my limit.
Yeah.
Najua hata ningepata more than B plus. You remember me sikuwa na
Talking about pushing something to the limit, hata mimi unajua high school nilikuwa nimetoka na B plain by the way. Lakini najua bado inaniuma hata wa leo. Bado I still believe I didn't deserve that. I deserved better. Unajua mimi kuanzia hapo form 2 kuendelea na I can say nilianza kucheza.
Lakini hiyo ni maisha tu, it's a but nilijua if I could do, nilipush it to my limit nikakuwa number 50.
Nilianza kucheza. Yeah, nilianza kucheza. But yeah. Yeah.
Hey, nimeimprove. Uncle yangu akafurahia akasema, "Bana, you can do it, you can do it, you can do it."
Yeah, you can do it, you can do it, yeah.
By the time tuko form 3 third term, I was in top 20 out of the 400 students, eh?
Yeah.
Mpaka nikakuwa room 1 ya KCSE.
Yeah.
Hapo uncle yangu alifurahia kabisa, akaona, "Bana, you can manage it, eh?
Yeah.
You can do it." Though our target aliniambia nakuwekea A minus, lakini nilimwangusha na points kama tatu.
Yeah.
I think A minus was 73 and above, so nilikuwa na 70, but alielewa.
Yeah. So, you see this guy, I was the academic boy of our school tukifanya KCPE. Nilimshinda. Akaenda Onjiko, nikaenda Tonga. Alafu sasa KCSE akanishinda. So that means marks yenye mtu ametoka nayo primary does not determine what he will get akifanya KCSE.
But I remember in KCPE tulipangwa with weak students, unaona, weak pupils, ndio uweze kuwasaidia kwa mtihani.
Yeah. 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 Yeah.
So information.
Formation, inaitwa formation.
So I remember nilipasia sijui nani paper, sijui kama unakumbuka, nilisha mark tukifanya KCPE, ilikuwa maths paper.
Yeah. Yeah. Tukifanya class 8. Oh, yeah. Oh, yeah, I think she was a girl.
Hey, nilimpasia paper nikisha mark.
She was a girl. Kama si nini aka yeah. Ni kama ali overstay naye ama alifanya nini?
Yes, invigilator akanipata when I didn't have my paper, my question paper, kama nimepatia huyo msichana akopi.
Ni kama ali overstay, yeah. Yeah, kaka kijana. Yeah. Yeah.
So hizo ni vitu ilikuwa imeniuma, yani ilini affect in a way, yani you are sitting for your tuseme final exam, alafu such things happen, eh?
Yeah. Final year exam. Mm.
Iliniuma in a way.
Yeah.
I remember the lady,
Oh, alikuwa ni nani huyo?
Wilma.
Maze, we are in a live recording. Lakini haina shida. Yeah.
Then Wilma, I think she was Wilma.
Wilma, but was it really Wilma?
Wilma Miraz.
Wilma was a brat.
Ama sister yake, yule sister yake
Wilma was a brat. Wilma was a brat.
kwanza alifanya mtihani akiwa na mimba, alikuwa anaitwa nani? Quinta ama nini?
Kuna mwenye alifanya exam akiwa na mimba. Oh.
Alitujoin later in St. Peter.
Oh, I can remember.
Alifanya mtihani akiwa na mimba. So ni yeye, I think kuna time nimempata kwa kina hiyo, she was related to Wilma.
Yeah. Alikuwa anaitwa nani yule?
So chenye iliniuma
Yeah. Wilma, unajua Wilma, by the time Wilma was doing class 8, she was a class 7.
class 7,
Yeah, so Wilma was not the kind of girl to be given papers.
she was no, but unaweza mpatia juu 'cause she was not good in all the subject.
Yeah, oh yeah.
Na tuliambiwa tunainuana kwa subject yenye mtu ajui
Yeah, in favor, yani tulikuwa tunaambiwa eti ndio to support mean grade ya shule kuja juu.
mean grade ya shule unamsaidia. So mi nilipass paper yangu ya maths.
Yeah.
Hiyo kitu ilini affect ba.
You know, but inaweza kuaffect.
Ilini affect ba.
By the way, I know you as a guy, me and you, we are not very good at keeping time. Hata nakumbuka tukiwa primary, we were always late kama.
We were just late comers juu nilipenda kulala and we had the bike.
We were always late. Yeah. So unalala unadhani tutawapita kwa njia.
So nilikuwa ile nawaambia bana, wacha hao watu watembee, tutawapita kwa njia.
And by the way, tulikuwa tunalala kwa nyumba moja.
Nyumba ya yule uncle yako.
Yeah, tunasema tunasikiza kina Emma wakipita, sasa acha waende tutawapita.
Tutawapita mbele, sisi watu wako na bike.
Ukiamka bike iko na pancha.
Nasema we have our bikes bana.
Yeah, tutawapita.
Acha hatuwezi toka the same time na wenye wanatembea.
Yeah, sisi tuko na bike tutawapita kwa njia. Kuamka asubuhi bike iko na pancha. Unatembea na bike, unafika shule saa 2.
Tunafika saa 2:30 kama jua iko imewaka. Lakini remember, nilikuwa mchoyo kwa bike.
But I can remember you nearly killed Rockcliffe when you tapped your bike.
Hata gani. Even my close cousin, no si cousin, niseme uncle.
I can say you are typical Luo. Ulitumia, yani used a stone and hey, maze, karibu.
Niligonga Rockly vibaya sana na alafu kuna time pia Walter Ogutu Magolo aliiba bike yangu akaenda nayo kwao without telling me.
Hey, maze. Yeah. Yeah.
Nikamngojea tu na maboys, akina John Roy.
Hey, maze, you used to use, ulikuwa unatumia John Roy vibaya maze.
John Roy was my friend. We used to bully people with John Roy.
You used to use, hey, maze, no. John Roy used to bully people for you. Yeah.
So Magola
John Roy used to bully people for you, not that he used to bully people with your.
aliniibia bike.
Yeah.
Nikamngojea tu na John Roy. Kufika tu hivi akashikwa na kiuno hivi akipelekwa nyuma ya classes. Na unajua ni uncle yangu, very close uncle.
Maze.
Hey.
Na mseti na mtu wa nje.
Hey, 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 hey.
I can remember sometimes back you stole my money. Ukiwa na John Roy, alafu mnatumia sijui mlibuy jagari. Alafu mnanigawia kidogo na kumbe ni pesa yangu ndo maze.
Hey. Na John Roy alikuwa best yangu, lakini
Kumbe ni pesa yangu ndo mmetumia kubuy hiyo jagari.
urafiki uisha. I don't know.
Hapana, sio rafiki uisha, lakini ni venye tu distance, you know, purpose of life.
A distance, alafu people as in kila mtu
Yeah. Purpose, yeah, purpose in life. You know, kila mtu ana chase tu purpose yake kwa life.
dream yake.
So mkikuta, yeah, if you link up, stories come.
Tukikutana we have great buddy.
If you link up, stories come.
Alikuwa best yangu. Alikuwa best yangu bro.
Yeah. Ni venye tu wajua watu wakiwa, yeah.
Alikuwa best yangu. I remember there's a time sijui ulinikosea.
Hata si kukosea mazee, ni sijui ni hata si kukosea.
Tukakutoa.
You are just you hated me. I was your rival when it comes to performance.
Tukakutoa kwa
So you just hated me. Kuna time umeambia John Roy anitandike, bwana jamaa alinitandika bwana.
tukaambia John Roy bana. John Roy, sitaki kuisema in a bad way.
Yeah. But he was a bully.
But he was my dog.
Yeah, he was your dog.
We are dog.
You know, you were Gibson's dog.
Kasike.
Yeah.
Kasike leo vera kanitaka.
It was bad. Yani he was getting involved in the battles that are not his.
Hey.
Yeah. So he was basically your dog, venye umesema.
But it was my dog. Asike bwana nganitaka bwana. Watim nade.
Alafu anasimama tu anaanza kutandika huyo jamaa hata bila kuuliza ni nini.
Lakini ile primary life ilikuwa tamu in a way.
Yeah. So talking of kupenda kulala, hata mimi I still love sleeping up to date. Na ilini affect sana venye nilijoin high school. Maze kuamka dons nini ilini affect sana. What of you?
Hey, mi kwanza nikijoin form 1, it was worse.
Hey, kwanza hiyo form 1.
Singeweza kuamka. Kuna time si tulikuwa tunaamka na bell ya kurudisha watu dormitory after preps.
Hey. Kurudisha watu ndio unaamka.
Na ndio naamka. Sasa walimu wengine walikuwa wanaingia wa kwanza, ile bell ikilia, hao ndio wanapiga patrol kwa dormitory kwanza, ndio wanajua kuna wenye wataamka.
Yeah.
Kuna time tulipigwa na Odiero
Mlipatikana mkilala. But then Odera was a form 2.
tukilala na what? He was in form 2.
Yeah.
Tulipigwa na Odiero vibaya sana. Mimi Na it was not once or twice. Ilikuwa mara mingi. Kuna time mimi naingia hadi chini ya kitanda.